Okay bana, mama yake na Yavuzi anamfuata bwana mkubwa Firat na kumwambia kwamba nataka ili eneo liwe kwa ajili ya sherehe ya mjukuu wangu Aziza, hapa tufanye hii nake. Lakini bwana mkubwa alikuwa hataki kwa sababu alikuwa anajua sherehe ya Aziza ndio sherehe ya Deva. Mwisho wa siku kwa Deva akafika pale pamoja na mama akamwambia, nishaongea na mama kila kitu kipo sawa. Akamwambia sikiza mjukuu wangu, leo hii unatakiwa upendeze wake. Haya macho ya mabaya yote yakae mbali. Mwisho wa siku sasa nataka kuzuka kwa ugomvi fulani. Ila mwisho wa siku mama yake na Devran akatulizwa na bibi yake na Aziza. Mama Devran akabidi awe mpole, akamwambia sikiza, hili eneo la mwanangu, kwa mjukuu wangu, nenda chumbani kwako ujiandae. Mwisho wa siku mama yake na Devran akaondoka kweli, akana analalamika. Anavura kweli kweli. Mwisho wa siku sasa kabaki hawa watatu, anambia mjukuu wangu, leo ni siku yako ya muhimu, tafadhali usikubali mtu yote akuvurugia amani yako. Mwisho wa siku wakabaki hawa wawili wakateta kidogo. Mwisho wa siku nao akabidi waende wakajiandae. Akamwambia sikiza, acha wewe nenda zangu kajiandae. Sasa bibi huku Mariam anamwambia bana mama, sasa inakuwaje? Tunafanyaje? Sasa mama mtu anambia sikiliza, inabidi nikutafutie udhaifu wa bwana mkubwa Devran ili aweze kuwa mpole. Sasa mama tunafanyaje? Mama yake na Devran akaja na mpango. Mpango gani? Akavuta simu na kumwambia kwamba Mariam amekunywa sumu, njoo umpeleke hospitalini. Sasa bwana mkubwa kati atoka hivi kule chumbani kwake, akakutana na bibi Aziza, ambaye kuliko unaenda wapi? Akampiga busu kumzugisha, akutaka kumwambia ni wapi anapelekea. Bibi Aziza akamchukua simu na kumpigia mdogo wake. Sasa kwa upande wa pili akakutana na Yusuf. Wa kulikoni vipi? Imekuwa bibi sasa mwambie sikiliza, mbona na mind kweli kweli Firat? Akamwambia sikiliza, wewe usijali, sasa hivi ni mtu wangu wa karibu, wewe utasimamia mambo yote. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Devran akawahi kufika mpaka pale chumbani, anambia kulikoni? Anambia nimemkamata, anataka kubuia dawa na kujiua. Mwisho wa siku kwamba usimuite mtu yote, wewe ndio utakuwa umpeleke huyu bibie hospitalini. Sasa bibie fika katika anambia haina haja hospitalini, niko sawa tu. Unasemaje? Sasa kwa upande wa pili bibie Fidan bana kwa mchagulia dada yake nguo ya kuvaa. Nguo hii dada itakupendeza, hii kitakundoka dada, hii ni nzuri. Sasa Aziza akataka kuongea mdogo wake Zela, kulikoni, kwa nini? Ila mdogo mtu Azela akamwambia hakuna chochote. Sasa bibi yake akaja Uzunkaya na makorokoro, bibi kwa haina haja yote, anambia sikiliza mjukuu wangu, kuna kitu kizuri kwa ajili yako, hebu naomba unipatie. Kabidi sasa ampatie elekeza yake kaka ili amuonyeshe ni kitu gani. Kufika pale kwa ni mkufu mmoja mkali sana. Bibi Fida kwanza akashtuka. Sababu mkufu ulikuwa ni barabara. Mwisho siku sasa katika ule mkufu bana akamkumbukia mama yake. Sababu bibi Uzunkaya alimtaja kwamba huu mkufu alivaa kwenye siku ya hina ya mamake. Mwisho siku sasa yule bibi akaanza kujitilisha huruma na kuanza kuambia kwamba najua madhambi yangu, naombeni mnisamee sana mjukuu wangu, nimeteseka sana. Akibidi aombe msamaha kwamba anatamani sasa hivi awalee wote watatu upya, anaomba msamaha. Mwisho siku familia nzima ikamwangalia, ila Jemu alikataa kabisa kumsamehe, akaondoka. Mwisho siku akaanza kumwomba bibie msamaha, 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 ila Zela pamoja na Fide wakataa kabisa kumsamehe, kwamba hatuwezi kusamehe, hatuwezi kamwe, katu katuka, hatuwezi kusamehe. Mwisho siku ikabidi tu bibi Aziza akubali zawadi kwa niaba ya mamake, na mwisho siku bana msamaha kweli ukakubaliwa kati ya bibi Aziza pamoja na bibi yake Uzunkaya.